Sasa na sisi hichi kiwanda tunakihitaji kwa sababu kinaenda kutoa jibu kwa ajili ya mahindi ya wananchi wa Nyanda za Juu Kusini na mkoa wa Mbeya kwa ujumla. Kwa sababu gani? Hapa tutatengeneza, tutatoa mafuta, tutatoa starch, tutatoa glucose, lakini tutatoa na mbolea ambayo itafaa kwa ajili ya mazao yetu ya aina mbalimbali kama chemical ambazo zinafaa kwa ajili ya mbolea. Sasa hao wenzetu hawako serious, wao wanatengeneza, wanalala, mara wanataka kugomea na wengine wanataka kuhujumu. Kwa hiyo hatuwezi tukakubaliana nao. Ndio maana tukasema kwamba pasipoti zao tutazizuia kwanza mpaka hapo ambapo tutakapokuwa tumewasha hii mashine imekaa vizuri na tunajiridhisha kwamba iko vizuri, na mateknishani wao wa kutoka India wanatakiwa wafike. Wakishafika, tunapo test na tunapofanya handover huu mradi, basi na wao wafanye nini? Wanatakiwa wawepo, kwa sababu challenges zozote zitakazojitokeza hapa iwe rahisi kuweza kuzi clear. Wako 9, zaidi ya passport 9 tutaendelea kuzizuia mpaka hapo utakapokuwa huu mradi hiki kiwanda kimewashwa na tayari kiko active, na hapa tayari tuna mahindi tani 1000. Baada ya kuwasha hichi kiwanda, maanake tutanunua mahindi mengine hapa popote yalipo, hata yaliyoko chini ya serikali yatanunuliwa na hawa watu ili tuweze, kwa sababu kiwanda ni chenye thamani ya bilioni zaidi ya 20 na kinaajiri zaidi ya watu 300 kwa awamu ya kwanza, baadaye watu karibu 600. Lakini sambamba na hichi kiwanda ndicho kiwanda kikubwa Afrika Mashariki, na Afrika Mashariki yote hakuna kiwanda kikubwa zaidi ya hichi ambacho kinatoa product kama hizi.
Naitwa Ladhani na mkurugenzi hapa. Alichosema 100% ni sahihi. Tumeshajaribu kuwasiliana na taasisi mbalimbali na imefikia kwamba sasa hivi ndio tunaomba ushirikiano kutokea serikali ya mkoa wa Mbeya, na inaonekana kwamba sasa hivi tutapata, na tupo tayari kuanza kiwanda. Inapotakiwa ni watume wataalam. Wakisha tuma wataalam, tutaanza majaribio. Jaribio ikiendelea sawa sawa, basi saa ile tutaanza procedures ya kufanya handover. Na wakati kabla ya handover tunaomba watume viongozi za hawa, hivi tunaweza kumaliza hizi commercial issues, na tuta involve serikali pia wakati ya ile handover phase, hivi wao wenyewe wajue kwamba kila kitu ni wazi na hatutaki kuficha chochote. And ombi yetu na tuseme tunaomba Mungu, and we are actually requesting, tunaomba wanani wenzetu kwamba tusipoteze muda nyingine na tuanze mapema hivi serikali pamoja na wana wa nchi wanaweza kupata faida ya kiwanda hiki. Tulianza miradi hii mwaka 2017. Tulikuwa na mipango actually as per kama kataba imeandikiwa, wangetakiwa to hand over 2019. Kwa hiyo hii ndio ilikuwa ni miradi ya miaka mimoja na nusu. Unfortunately, kwa ajili ya tuseme issues wao walikuwa wanapata pamoja na tuseme changamoto ya mgonjwa ya corona huko India, imechelewa miaka miwili.
Mikataba yetu na wao, kuna wataalamu ambao wanatakiwa wafike kwenye fezi tofauti tofauti, lakini imekuwa nayo ni changamoto. Kuna wataalamu ambao wanatakiwa kufika ila hawajafika. Hiyo nayo pia inatupa shida kwamba kwa sababu tunataka kuhakikisha kiwanda kinafanya kazi kwa namna nzuri, ama niseme kwa hali nzuri. Kwa hiyo wataalamu wanapocheleweshwa inakuwa pia ni usumbufu kwetu na pia inatuletea shida sana sisi kuamua kwamba tunafanya nini ama tufanyeje. Wengi wao wanajaribu kutaka kuondoka kabla ya kumaliza mkataba. Naposema kutaka kuondoka kabla ya kumaliza mkataba, kwa makubaliano yetu sisi, kwa mtu yoyote, mkandarasi yoyote anayetaka kurudi nchini kwao ama kuondoka, lazima barua watutumie na watutumie mtu wa ziada, yani kama replacement ya yule mtu. Lakini sasa unakuta wengi wanakuwa na usumbufu wa kutaka kuondoka, lakini kampuni husika haitutumii watu wa ziada wa kuondoka.
Kwenye maisha kuna mengi tunayopitia, lakini siku zote vitendo ni bora kuliko wazo, na majibu ndiyo matunda ya matendo yetu. Majibu kuhusu ada ya mtoto shuleni, majibu kuhusu mahitaji mbalimbali kutoka kwa wapendwa wetu, biashara na shughuli za kiuchumi. Yote yanakufikia kwa uharaka zaidi ukiwa na M-Pesa.
Kwani na M-Pesa uwezo wa kufanya zaidi ni wako. Dunia kijiji na Afrika Mashariki yote ni yako. Tuma au pokea M-Pesa kutoka mitandao ya simu na benki za nchini Kenya, Uganda, Rwanda na Burundi. Piga nyota 150 nyota 00 alama ya reli kutuma pesa kimataifa na ufanikishe zaidi.
Vodacom,